Wananchi wa Israeli wamegawika kufuatia habari kwamba kiongozi wa chama cha mrengo mkali wa kulia Naftali Bennett kwamba atajiunga na serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kumwondoa madarakani waziri mkuu wa muda mrefu Benjamin Netanyahu. Wachambuzi wa mambo ya kisiasa nchini humo wanasema hatua hiyo huenda ikawa ndiyo mwisho wa enzi ya kisiasa ya kiongozi huyo wa mlengo wa kulia anayekabiliwa na mashtaka ya ulaji wa rushwa. Uamuzi wa Naftali Bennett kutangaza Jumapili katika hotuba kwa taifa huenda sasa ukamwezesha kiongozi mkuu wa upinzani Yair Lapid kuunda serikali ya mseto itakayounganisha pamoja vyama vya mrengo wa kulia, mrengo wa kati na kushoto vya Israeli na kumshinda kwa mara ya kwanza Netanyahu tangu mwaka 1996 alipochukua uongozi wa serikali nchini humo. Akilihutubia taifa hapo siku ya jana, mwanasiasa mwenye siasa kali za kizalendo za mrengo wa kulia, kiongozi wa chama cha Yamina Bennett alisema yuko tayari kujiunga na muungano huo ambao vyombo vya habari vya Israeli vinautaja ni muungano wa mageuzi. Bennett, mkuu wa chama cha Yamina, ameeleza kuwa vyama vyote vimealikwa kujiunga na serikali kwa serikali itakayofanikiwa, ambapo vyama vyote vitahitajika kuwa na ustamihilivu wakati wa majadiliano na hata baadaye. Hakuna mtu anayeombwa kuacha kando itikadi zake, lakini kila mmoja anatakiwa kuweka kando malengo na ndoto zake kwa sasa. Wabunge wote wanaompinga Netanyahu wamekuwa katika majadiliano magumu kabla ya siku ya Jumatano, siku ya mwisho kwa Lapid mwenye umri wa miaka 57 anayekiongoza chama cha mrengo wa kati Yesh Atid kutangaza serikali yake wakati makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas yakiheshimiwa. Na kufuatana na makubaliano yaliyofikiwa kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya Israel ni kwamba Bennett atachukua nafasi ya Netanyahu kama waziri mkuu na baadaye kumkabidhi Lapid chini ya makubaliano ya kubadilishana uongozi. Netanyahu anayekabiliwa na mashtaka ya uhalifu kwa ajili ya ulaji rushwa na kuchukua hongo alishikilia madaraka katika kipindi cha msukosuko wa kisiasa ambapo hakuweza kuunda serikali baada ya kufanyika uchaguzi mara nne katika kipindi cha mwaka mmoja. Alihutubia taifa na kusema serikali hiyo mpya itakuwa ni hatari kwa usalama wa taifa. Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, ameeleza kuwa hivi sasa tuko katika wakati nyeti kwa ajili ya usalama, umbo na mustakabali wa taifa la Israel. Katika wakati muhimu kama huu, mtu anabidi kuweka kando maslahi yake binafsi na kuchukua hatua za kipekee. Ndiyo maana ninatoa wito kwa wafuasi wote wa mlengo wa kulia kuungana na kuzuia kuundwa kwa serikali ya mrengo wa kushoto. Mvutano huo wa kisiasa unamulika jinsi wa Israel wenyewe walivyogawika. Elisheva Rebela, mkazi wa Jerusalem, anasema si haki namna mambo yanavyokwenda kwa sasa hivi. Wachambuzi wa mambo ya siasa wanasema itakuwa ni vigumu kuunda serikali ya mlengo wowote, kwani vyama vyote vimeungana kumwondoa Netanyahu baada ya miaka 12 madarakani. Lapid anaahidi Jumatano kuunda serikali itakayoungwa mkono na wabunge wapatao takriban 61. Hizo ni moja kati ya habari kuu za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.